Kikosi cha Tanzania Prison hicho kama ambavyo unakishuhudia tayari moja kwa moja mujarab kuelekea katika dimba la CCM Sokoine hapa kwenye mbilinge mbilinge za mchezo wao wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara baina yao na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Tanzania Prison wanakuwa kwanza kutangulia hapa katika uwanja wa CCM Sokoine wakati huu kama ambavyo unashuhudia, ikiwa harakati zikiwa imara zaidi kuona namna gani ambavyo kila kitu kinakuwa sawa bin sawia. Mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara unaotaraji kuanza majira ya saa 10 za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki katika dimba la CCM Sokoine hapa mkoani Mbeya. Wamekuwa wao wa kwanza na kama kawaida, kwa sababu wao ndio wenyeji, jukumu lilosalia ni kwa kusubiri wageni ambao ni Lunyasi wekundu wa Msimbazi Simba, ambao wenyewe watawasili muda wowote kuanzia wakati huu hapa katika dimba la CCM Sokoine. Kama ambavyo unashuhudia ulinzi uko umeimarishwa, usalama uko umeimarishwa hali ya juu kweli kweli, lakini yote kwa yote ni kuhakikisha kwamba mchezo huu unaowakutanisha mbilinge mbilinge za timu hizi zote mbili basi zinakuwa imara kweli kweli, kama ambavyo unashuhudia barabara hii ya kuelekea katika dimba la CCM Sokoine ikiwa imara na mashabiki kadhaa wakiwa wanaonekana hivyo, ambao wao wanatafuta nafasi ya kwenda kuingia uwanjani. Wale ambao hawana tiketi basi kuweza kupata tiketi ya kuingia uwanjani kwa wakati huu. Kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kikiwa kinawasili hapa katika uwanja wa CCM Sokoine mkoani Mbeya. Hivi ndivyo ambavyo wanawasili kosi la mwalimu Roberto Oliveira Robertinho, kama ambavyo unashuhudia hivyo, wakiwa tayari kwenye mpambano baada ya kuingia kwa kikosi cha Tanzania Prison. Sasa ni wageni wao Lunyasi, mnyama mkali wa mwituni, Simba asiyeshindika, Simba Sports Club, huyo hapo anaingia katika uwanja wa CCM Sokoine tayari rasmi kwenda kumkabili Tanzania Prison. Ni mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara katika dimba hili hili. Mara mwisho alikuwa ni Gerard Jonas Mkude Nungu Nungu wakati akitumikia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ndiye ambaye alipeleka majonzi na machungu kwa wajelajela Tanzania Prison. Safari itakuwa ya nani? Lakini ukumbuke kwamba pale Dar es Salaam walishinda magoli 7-1 katika mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, ambayo wajelajela walikwenda kukutana na kipigo hicho ama kipondo hicho cha mbwa mwizi, kipondo hicho kutoka kwa Lunyasi wekundu wa Msimbazi Simba cha 7-1, kipigo cha wiki. Safari hii wanarejea katika mchezo huu wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara katika mkoa huu wa Mbeya kwa kumbukumbu ya kuhitaji alama tatu za kukua kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, ambayo maamuzi yake ni dakika 90 za mpambano.